Kuna watu wananicheka cheka. Mimi na urokole wangu nimeoga mtoni kwa muda mrefu sana. Nashangaa nimekuja Dar es Salaam naoga kwenye self contained. Mungu shikamo, alafu mimi nakushukuru kwa sababu ningebaki Kapugi, ningekuwa navuta bangi, sasa hivi ningekuwa nimezikwa, nisingeonja. Kuna wimbo mmoja anasema basi usimalizie kusema. Simalizie kusema. Wewe fikiria sasa hivi mimi ningekuwa bouncer, alafu ningekuwa navuta ndumu, niko Kapugi, niko zaliwa. Mimi ningeonja fast jet. Yesu shikamo. Ndio maana mimi nawashangaa watu. Mimi nimemwambia Mungu, Mungu hata kama mbinguni hakupo, mimi nakushukuru kwa kuniokoa. Yaani watu wanafikiri tumepigika tunasubiri mbinguni tu. Ah, no, no thank you. Nilikuwa nakunywa kila design ya pombe. Nimekunywa sute, nimekunywa gongo, nimekunywa kangara, nimekunywa mpaka kandansana. Unajifahamu wewe kandansana, koma kabisa, achana nazo. Kwanza una mpango wa kunywa wewe. Wewe lewa Roho Mtakatifu inatosha. Lewa Roho Mtakatifu inatosha. Ndio, ndio. Kuna pombe Mbeya tunaziita kandansana. Lazima uwe na raba bendi kama sita. Unaweka raba bendi tatu huku, unafunga suruali na huku kama raba bendi tatu tatu. Alafu ndio unaanza kunywa. Inashangaza saa zingine kuna watu wananikwaza tena mimi wananikera. Tena mkome kabisa, utasikia wewe sasa hivi ni kiongozi mkubwa, wewe msaidizi, uwe na mwendo wa wastani, tunapohubiri ujiangalie sana. Nijiangalie mimi, wewe ulikuweko wakati nakunywa kandansana sasa. Heshima yangu ilikuwa imepotea, Yesu ameirejesha. Acha niseme habari za Yesu. Acha nikitangaze kikombe cha wokovu. Acha niseme habari za Yesu. Acha. Acha kabisa.